Maafisa wa polisi kaunti ya Murang'a wanamsaka mwanamume anayeshukiwa kuwaua wanawe wawili kutokana na mzozo wa kinyumbani na kisha kutoroka. Inadaiwa James Gitau aliwachukua wanawe wawili wa kiume, mmoja wa umri wa miaka 5 na wengine ama mwingine wa miaka 2, akidai kwamba alitaka kwenda kulala na wao na kisha akawaua kinyama jana usiku. Mshukiwa huyo ambaye anatoka katika kijiji cha Kiawambeu yuko mafichoni.
Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Kiawambeu, kaunti ya Murang'a. Watoto wawili wameuawa na baba yao mzazi. James Gitau ambaye ni mwalimu wa shule ya upili alitalakiana na mkewe miezi 6 iliyopita kutokana na ugomvi wa kinyumbani.
Na ni kawaida huwa anaendaenda kwao, na Gitau huwa anaenda anamlete, wanakaakaa kidogo, anaenda anamlete, anakaakaa, lakini kwa muda huu amekaa kwa muda.
Wakazi wanasema kabla ya kutekeleza unyama huo, Gitau alimpigia simu mkewe akitumia simu ya mama yake kwa muda wa zaidi ya dakika 10. Kisha anadaiwa kuelekea katika nyumba ya mama yake ambapo watoto hao walikuwa wakilala na kuwaamsha kabla ya kuwapeleka katika nyumba yake ambapo waliwaua kinyama.
Huyo baba watoto akamwita, akasikia haitiki, akaenda kumtafuta hapa kwa nyumba kule ile inajengwa, akamkosa. Akaja akafungua. Wakati alipofungua akaona watoto amechinjwa, wamesachinjwa.
Polisi huko Murang'a wanamsaka na wamemwekea mitego mshukiwa huyo. Wakazi wa sehemu hiyo wamehimizwa kutafuta huduma za viongozi wa kidini, wazee na maafisa wa utawala kile wanapokumbana na mizozo yanayohusiana na ndoa badala ya kutekeleza vitendo vya aina hiyo. Tilio Marco, Darubini.